Hali ya maambukizi ya VVU yamepanda kutoka asilimia 11.4 hadi asilimia 12.7. Kwa hiyo kwa takwimu hii mimi naomba nisiipongeze, na wameeleza wazi umri wa kuanzia miaka 15 mpaka 49, hawa ndio wahanga wakubwa wa janga hili.
Ukiangalia kwenye takwimu katika kamati hii unaona asilimia kubwa ni wale ambao ndio wanaathirika kwa asilimia kubwa katika kuambukizwa virusi vya ukimwi, lakini vile wale wanaokuwa kuanzia miaka 9, 10, 11 na kuendelea mpaka 18, hapa katikati ukifuatilia vizuri ndio ambao wanaathirika sana sana kwa kuto kuwa na elimu, lakini pia kwa kutesti mambo. Naomba kamati hii mnaporudi kwenye vikao vyenu vya kamati, hakikisheni mnaweka mikakati kabambe ya kuhakikisha mnawafikia hawa wakuzi pamoja na hawa vijana ambao wao ndio waathirika wakubwa.
Watoto ambao ni waathirika wakubwa kuanzia miaka 15 mpaka kuendelea, hawa watoto wanakuwa kwenye mihemko. Kwa hiyo watoto wanapokuwa kwenye mihemko, lazima wao wanataka kufanya nini? Kujaribu kila kitu, kujaribu hapa kinatokea nini. Rai yangu mimi ni muombe Mheshimiwa Mhando tushirikiane kwa pamoja kutoa elimu kwa watoto hususan wanafunzi, kwa sababu tukienda kwenye data hii, data ni kuanzia watoto ambao wako shule za sekondari. Kwa hiyo niombe elimu zianze kutolewa shule za msingi hadi sekondari, tuhakikishe asilimia inashuka.
Ni kweli katika baraza la leo, wakati mwenyekiti wa kamati ya ukimwi NCMAC anawasilisha taarifa yake kwenye baraza, liliibuka swali kwamba maambukizi ya HIV yameongezeka kutoka 11.8 mpaka 12.4. Ni kweli hichi ambacho anasema, hiyo sisi tunaita prevalence. Na prevalence ni unachukua watu ambao tayari wanaishi na maambukizi kwa kipindi chote, alafu unaunganisha na wale ambao ni wamepata maambukizi mapya. Sasa hiyo tunaita prevalence. Hii haitusaidii sana kujua kama maambukizi yanaongezeka. Inaisha kutuambia kama maambukizi yameongezeka ni yale maambukizi mapya, tunaita incidences. Lakini ukiona prevalence inaongezeka, kuna vitu viwili. Aidha maambukizi mapya yameongezeka, au wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi kwa muda wote ambao wameambukizwa wanatumia dawa wanaendelea kuishi, wanapata huduma bora kwenye vituo vinavyotoa huduma za watu waishio na VVU, yani CTC. Kwa hiyo kama wataendelea kuwepo, wanaishi, wanahudumiwa vizuri, hawafi, ukijumlisha na ongezeko dogo la maambukizi mapya, utaona kama prevalence inaongezeka. Lakini kitokea huduma za watu waishio na VVU sio nzuri, dawa haziwasaidii, maana yake wanapoteza maisha, watapungua. Kwa hata maambukizi mapya yakiongezeka, wakati hawa waliokuwa wanaishi na virusi vya ukimwi mwanzo wanapungua, huwezi kuona ongezeko la prevalence. Kwa mimi naweza nikasema ongezeko la 12.4 katika halmashauri ya mji wa Njombe, kwanza ni huduma bora na nzuri za watu waishio na VVU zinazotoka kwenye vituo ambavyo vinatoa huduma za watu waishio na VVU. Lakini sasa hivi ambacho tunachokifanya, hata tunapopima sasa hivi vipimo vya HIV, sasa hivi tunapima na kugundua maambukizi ya muda mfupi kwamba huyu ameambukizwa kwa muda wa karibuni, lakini huyu ameambukizwa kwa muda mrefu. Kwa sababu hatujafanya survey, lakini kwa trend ambayo naiona kwenye halmashauri, watu ambao wameambukizwa kwa muda mfupi ni wachache sana. Wengi ni watu ambao wameambukizwa kwa muda mrefu.
Kwanza, utoaji wa elimu kwa kundi hili la vijana waweze kufahamu madhara ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini jambo la pili ni kuwaandalia michezo mbalimbali ili wajikeep busy, ili kuhakikisha kwamba wasio na fikra ya kwenda kwenye hizo ngono zembe. Lakini tumekuwa na uhamasishaji mkubwa sana ambao huu unafanyika kwa makundi yote ya utumiaji wa kondom. Na tuseme asilimia kubwa watu wameshaelewa na vijana wameshaelewa matumizi sahihi ya kondom na umuhimu wa kutumia kondom.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.